Napenda.
Mimi napenda niwe karibu na wewe Bwana, niwe na wewe, univute niwe karibu na wewe.
Nataka nijaribu tuongelee pia kwa upande wa gospel music ambayo sasa hivi tumekuwa tukiona watu wanafanya kwa ukubwa. Mnapoanza nyinyi mziki kipindi kile, kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, iko wapi njia? Kipindi kile watu ilikuwa ni upako upako.
Mtu mzima yoyote mwenye lengo na nia ya kuzaa lazima andae watu, kwa sababu ili uache kumbukumbu nzuri ni pale ambapo kazi yako itazidi kuendelea hata baada ya wewe kufa. Umeona? Kwa hiyo mpango kama huo mimi ninao. Wengi nimeendelea kuwasupport, lakini nina nia na maono hayo ya kuanzisha chuo ama kundi ambalo nitakuwa na retrain kuwasaidia, ambalo sasa sio mimi tu, unajua, natamani kuanzisha kitu ambacho kama ni chuo, tuseme kama hivyo, alafu natafuta wataalamu wa vitu mbalimbali, aidha wataalamu wa kufundisha vocal, wataalamu wa kufundisha muziki wa kupiga, walimu wa kufundisha maadili ya utumishi. Kuna kitu kimoja ambacho ni changamoto sasa hivi Mwantake, ambacho naona kabisa kuna utofauti kati ya sisi tulioanza hapo nyuma kidogo, sisemi nimeanza mbali sana, lakini kuna utofauti wa watumishi wengi wanaoibuka sasa hivi kwenye sekta mbalimbali, iwe ni kwenye uimbaji sana sana, sasa kwenye uimbaji ambao tunazungumza sasa hivi, wengi wana vipawa vizuri lakini hawana maadili au inaitwa miiko ya utumishi. Wana sauti nzuri, ni watunzi wazuri, wanaimba vizuri kabisa, lakini kuna kitu kidogo tu kinaitwa miiko na utaratibu wa namna ya utumishi. Wengi wanaingia kwenye utumishi kama kitu ambacho ni cha burudani na biashara. Sikatai, music ni huduma, music is a business. Mziki ni huduma, mziki ni biashara. Kwa sababu Biblia yenyewe inasema kipawa ni kitu chema kwa mtu, kila kinapogeuka humfanikisha. Kinapogeuka wapi? Maana kikigeuka kwenye kutumikia Mungu kinafanikisha watu kuja kwa Yesu. Kikigeuka kwenye kuhudumia watu kwenye burudani, watu watajisikia raha. Kikigeuka kwenye kuleta hela, kinaleta hela na tunapata hela. Sasa ni kitu gani kinamvutia huyu kijana kuingia kwenye utumishi? Kama ni umaarufu na pesa, atakuwa hajakamilisha vitu na hataenda mbali. Sisi wengi zamani hatukuanzia kwenye pesa na umaarufu, tulianza kwenye Mungu nifanikishe, nipe ujumbe. Kama unavyosema, unaomba Mungu nipe neno, nipe melody, nipe message, nipe wimbo, ili nitakapoimba Mungu watu wakuone, watu wapone, watu waokoke, anayeumwa ajisikie vizuri, aliye na stress ajisikie amefunguliwa. Tukawa unafanya maombi, unaingia, Mungu anakupa ujumbe. Tulianza na nia kwanza ya kuhakikisha nafsi za watu zinaokolewa. Pesa zikaja baadaye, umaarufu kaja baadaye. Sikiliza, kuna utofauti wa viewers kuwa maarufu kwenye YouTube, kwenye Instagram, kwenye Facebook na kusimama katika madhabahu watu wakamuona Mungu. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Sasa usitafute sana viewers wa kwenye YouTube, tafuta watu wamuone Mungu. Kama on. Ukitafuta watu wamuone Mungu, watu watakutafuta tu huko kwenye mitandao.
Sasa.
Tafuta kile ambacho kinaletaga watu, usitafute watu kwanza. Kwa mimi kama neno langu niseme, kwa swala ambalo umeniuliza, nia hiyo ninayo na namuomba Mungu anisaidie na sisubiri mpaka nije nijenge majengo au niwe na kundi la watu. Nimeshaanza kuwekeza ndani ya watu kadhaa ambao na wasupport na wanajua, hata watakapokuwa naangalia hii interview wanajua na wasupport vijana na waelekeza, wakija kwako fanya hiki, ulikuja unaambia wazo hili hapana, unapotaka kutunga wimbo fanya 1 2 3, kwa wanakuwa wanaelewa namna hiyo. Naam.
Haya vijana, kazi kwenu. Kuna master hapa niko naye amesema tumeanza hapo nyuma kidogo kwa sababu wapo waliotangulia, lakini na yeye pia ni legend, ni legendary. Mimi pia nikiwa mdogo sana nimecheza sana studio show ile nyimbo ya iko wapi njia, na ilikuwa ikipigwa ile, bwana anasema simameni katika njia. Kwa kweli nilikuwa ni moja ya vijana wanaobarikiwa na moja ya vijana wanaokukubali. Mimi hapa, yani naelewa. Alafu niseme tu wazi, nikiwa nasikiliza zile nyimbo, yani naachana na vitu vyote, naangalia tu ile message, ubobevu uliokaa mle. Yani kuna namna, kuna ubobevu mwingi huko mle. Ndio maana nikauliza hili swali hivi, kuna watu kikaa, hata unakaa hizi channel nzuri nzuri, siwezi kuzitaja, television kubwa, unakuta kuna nyimbo zinarushwa, vijana wamefanya, lakini unaona kabisa Zina dakika 1.5, sekunde. Okay, sawa, kijana amefanya, lakini mbona sijaelewa?
Mungu awasaidie. Mimi nawaombea.
Lakini ndio maana nikasema hii academy inaweza ikalea hawa watu. Ni watu wazuri wakiletwa wakafundishwa. Mimi na uhakika na nyinyi pia mlikaa mahali kawauliza waliowatangulia. Lakini kwa maono haya ya academy, kwa kweli Mungu akubariki sana. Na vijana niwaambie, Kaka Ima yupo, yeye yupo kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa vijana, tafuteni brother, yupo, yani kwa kweli yupo na yuko tayari. Yeye amesema huduma kwanza. Kwa hiyo unapokuja hapo usitafute kutoka kwa Kristo. Utaulizwa unataka kutoka kwa Kristo au wapi? Wewe njoo kwa lengo la kujifunza na kutaka kuhudumu. Ukiwa ni minister utafanya kazi kubwa sana, lakini ukiwa mtu ambaye unategemea show off, hapa umekosa. Hapa unakuja kwa ajili ya kuwekwa chini, ufundishwe ili kusudi baadaye Mungu ajivunie wewe. Mimi naitwa Revi Bishop Mwantake, nilikuwa na brother Emmanuel Mgogo kwa dakika hizi chache. Nina imani umeenjoy na kuna vitu vizuri umeelewa, na uhakika utaenda kuvitumia na vitakusaidia. Karibu sana Busokelo tena kwa wakati mwingine, usituchoke, sisi tutaendelea kuwa pamoja na wewe. Tutakusumbua, lakini ndivyo ilivyo kwenye maisha. Neno la mwisho kwa hawa watazamaji wetu wa Master TZ Online TV kutoka kwako.
Nimependa mchakato mlionao na nia yenu. Master TV ni mzuri. Jana nimefuatilia alipokuja kuniona na kunikaribisha. Asanteni kwa kunikaribisha, na wale ambao mnatufuatilia, endelea kufuatilia channel hii, lakini pia ukitaka kupata na kubarikiwa na nyimbo zangu, ingia YouTube, andika Emmanuel Mgogo, ingia kwa channel yangu, usiache kusubscribe pale. Na habari njema ni kwamba wiki moja iliyopita nimepokea tuzo kutoka YouTube, baada ya kutimiza subscriber 100,000.
Hebu tupe ile kitu kidogo tu angalau cha kutuagia hapa, watu wajue kwamba alikuwa na Kaka Ima huyu ametudanganya, labda watakuwa wameedit. Hebu tutilie voko moja pale kwenye nyimbo moja, sijui nichague nayoipenda.
Wewe acha mimi niimbe naipenda.
Basi imba unayoipenda.
Naipenda nyimbo inaitwa Napenda.
Napenda.
Mimi napenda niwe karibu na wewe Bwana, niwe na wewe, univute niwe karibu na wewe.
Wewe univute niwe karibu na Bwana, ninapendaga maana hapa nilipo moyo una kiu zaidi kuwa karibu na wewe.
Ah, ninapendaga mana hapa nilipo moyoni na kiu zaidi kuwa karibu na wewe. Oh, ninapendaga.
Oh, ninapendaga.
Ah, mbona kama nataka kufurumia, unataka kunishinda.
I say. Basi nilikuwa na Kaka Ima, si umeprove? Na mimi sinaweza nikawa mmoja wale wanaokaa kwenye academy huko.
Teacher
Na mimi nakuja kwenye academy. Nilikuwa naulizia fursa, nilikuwa naona fursa kwamba naweza nikawa mwanafunzi wa hii academy.
mpaka joto linapata sasa.
Jamani, asante sana. Hii ni Master TZ Online TV. Asante sana.